Ndugu zangu wasanii, ndugu zangu wachekeshaji, ndugu zangu wa Tanzania ambao mmeanza kusemwa na dalali, mimi nawaomba radhi. Mimi Baba Levo nawaomba radhi kwa sababu najua haya maneno yote yanayosemwa ni kwa sababu tu Baba Levo amechukua fomu kwenye jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo mtasemwa sana, haitakuishia hapo, mtasemwa sana, lakini mimi nawaomba radhi na nawaahidi Mungu akijalia nitawanyoshea huyu mtu. Huyu mtu yeye ndiyo chawa kuliko sisi wote, yeye, na nina ushahidi wa kutosha. Mimi na yeye tumeshaenda kufanya uchawa kwa matajiri zaidi ya 13. Tunapewa hela kwa ajili ya kufanya mikutano, tunapewa hela kwa ajili ya kuweka mafuta kwenye magari, kwa ajili ya kufanya ziara, mimi na yeye. Na bora yetu hata sisi wengine tukifanya uchawa, unaomba hela kidogo, unafanya uchawa unapewa milioni 5, milioni 3, milioni 7. Yeye anaenda anafanya uchawa sehemu, tukishamaliza tukaongea, nimemaliza mimi nimeongea na yeye kaongea, alafu namsikiliza aseme dau analotaka tupewe, hela anazotaja. Mimi mwenyewe mpaka nataka kuingia chini ya meza ya tajiri. Sasa leo hii anakuja kuzungumzia uchawa, yeye ndo chawa, yeye ndo dalali, yeye. Na Chama cha Mapinduzi kilichofanya ni kuonyesha namna ambavyo kinalinda haki ya mwanachama. Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 13. Ndani ya wanachama milioni 13 kuna wanachama wa kila aina.